Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi za usaidizi wa ndani, basi chukua tahadhari. Taarifa kutoka katika taifa la Uganda inamhusisha aliyekuwa mfanyakazi ama msaidizi wa kazi za ndani katika taifa la Saudi Arabia katika mji wa Jeddah zinasema kuwa msaidizi huyo Judith Nakintu mwenye umri wa miaka 38 ameibiwa figo yake bila yeye mwenyewe kujua katika tukio ambalo limezua utata mkubwa. Mama huyo wa watoto watano raia wa Uganda imeelezwa kuwa mwaka 2019 aliunganishiwa ajira kupitia kampuni ya Nile Treasure Gate Company ambayo ilifanikisha safari yake ya kuelekea huko Jeddah. Imeelezwa kwamba alitoka katika taifa la Uganda tarehe ya 12 kuelekea huko Jeddah kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Miezi miwili mara baada ya kuwa amefika katika eneo hilo, taarifa zikawa zimetumwa kwa familia yake zinazosema kwamba alipatwa na ajali na kuwa taarifa zaidi wangepewa. Kwa mujibu wa kaka wa msaidizi huyo wa kazi za ndani, bibi huyo Nakintu, kaka huyo aitwaye Robert Kadichi amesema kwamba wakati wa mwanzo walikuwa wakipata nafasi ya kuwasiliana naye kabla ya kuibuka kwa ukimya na kutawala moja kwa moja. Ilipofika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, familia yake ikapata taarifa kuwa alikuwa katika hali mbaya sana ya kiafya huko alikokuwa akiendelea kufanya kazi katika eneo hilo la Jeddah. Kaka huyu Robert anasema kwamba walijaribu kumtafuta bosi wake, ambapo mara ya kwanza alikuwa akiwajibu kwa mkato tu, wakati wao wakiendelea kumuomba watumie picha za ndugu yao, lakini bila mafanikio yoyote, na hatimaye bosi huyo akawa amewablock. Kublock ndo hivyo tena, ukimtafuta humpati. Anasema kwamba kwa wakati huo hakukuwa na taarifa yoyote mpaka alipofika tarehe ya 30 mwezi wa Oktoba katika kipindi cha mwaka jana, ambapo walipokea simu kutoka katika kampuni ambayo ilimsafirisha bibi huyo ya Nile Treasure Gate Company kwamba ndugu yao huyo Nakintu angewasili katika uwanja wa ndege wa Entebbe huko Uganda na kwamba waende kumpokea. Hata hivyo, mara baada ya kufika katika uwanja huo, familia hiyo haikuruhusiwa kumpokea wala kuonana naye, na badala yake alishushwa na kupelekwa moja kwa moja katika hospitali ya rufaa ya Mulago National Referral Hospital kwa ajili ya uchunguzi. Bado kumeendelea kuwa na utata mkubwa kuhusiana hasa na tukio la kumtoa figo hiyo moja bibie huyu ambaye pengine inawezekana kuwa hakuwa anajitambua. Wengi walioiona taarifa hii wanasema kwamba kuna uwezekano labda bosi huyo alipanga njama za kuitoa figo hiyo bila kumjulisha wala mtu yoyote kufahamu na kisha kumtelekeza. Unazungumziaje tukio hili ambalo limeendelea kugubikwa na utata mkubwa? Bibie amekwenda zake kufanya shughuli za usaidizi wa kazi za ndani kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, amerejea akiwa hoi bin taabani, figo moja ikidaiwa kuwa imeibiwa. Ana watoto watano, lakini pia walikuwa tayari wamekwisha kutengana na mumewe. Mimi naitwa Harith Jaha.